E bwana, ni siku nyingine tena na ni wakati mwingine tena. Naitwa Alex Mavindi na hii ni kamera ya mwandishi ambayo inakumulikia kutoka pande zote za dunia ili tu kuweza kufikishia kile ambacho kimejiri kutoka pande hizo za dunia. Lengo ni kuweza kuburudisha, kukuelimisha, lakini pia kukuhabarisha pia. Sasa bila kupoteza muda, siku hii ya leo kamera ya mwandishi imeweza kumulikia kuhusiana na kodi milioni 4 kwa mwezi. Nina pesa. Hayo maneno anaongea Gigy Money, Gigy Mapesa, Gigy Masupu mwenyewe anajiita hivyo kwamba kodi milioni 4 kwa mwezi nina pesa. Yaani hiyo kodi bwana ndio yeye ambayo anailipa sasa hivi milioni 4 kwa mwezi. Wewe unalipa shilingi ngapi kodi yako? Sasa star wa kike wa Bongo Flava Gigy Money amefunguka kuwa ana pesa za kumlisha miaka ijayo hata kama asipofanya kazi. Lakini pia amesema analipa kodi ya milioni 4 kwenye nyumba yake. Babu si kitu kidogo hicho. Sasa ni hatua ambayo design kama amepiga hatua kubwa hivi kutoka maisha ya kuungaunga hadi sasa hivi analipa milioni 4 kwenye nyumba ambayo anakaa. Babu sio poa, lakini ana imani ni kupiga kazi tu, ni kitu ambacho ndo kizuri, na pia ana imani ndo ambacho kinamfanya sasa hivi anaishi mjini kwa raha na mustarehe. Maana kulipa kodi milioni 4 kisanga kwa wengine. Sema isiwe kesi, tujifunze pia kwake kwa yale mazuri ambayo anayafanya, itakuwa vizuri zaidi. Lakini sasa akizungumza kwenye show ya E-News ya East Africa TV, Gigy Money ameweza kusema kuwa pesa hizo anajilipia mwenyewe tena bila ya kudanga na kutumia pesa ya mwanaume. Hapa najua kabla hujaweza kusikia hivi watu watakuwa walikuwa wanafikiria kwamba sasa huyu milioni 4 hii analipaje, anapatia wapi? Bila shaka atakuwa anadanga huyu bwana. Bila shaka atakuwa huyu na wanaume wa kutosha huyu. Bila shaka atakuwa huyu na michezo ile hapa na pale anacheza sana. Gigy Money anakuambia kwamba wakati anahojiwa na show ya E-News ya East Africa TV, Gigy Money amesema kwamba pesa hizo anajilipia mwenyewe tena bila ya kudanga na kutumia pesa ya mwanaume. Kama ni kweli basi Gigy hichi ambacho anatuambia, hongera sana kwake, atakuwa amepiga hatua moja nzuri sana. Hatua ya kuondokana kuwa dependent, kuwa tegemezi tegemezi, kutegemea tegemea watu na vitu kama hivyo. Akaona na yeye aingie mjengoni kufanya yake. Sasa hivi anapiga hela kama hivyo, anakuambia hatumii pesa ya mwanaume. Kwa kama ni kweli anavyotuambia basi ni hatua nzuri sana, ni hatua nzuri sana. Sasa Gigy tulivyomkote aliweza kusema kuwa mimi ninafanya kazi zangu, najituma, hakuna hata mwanaume nyuma yangu, msije mkajidanganya kama nadanga. Ninalipa kodi ya milioni 4 kwa mwezi. Mimi sio mwanamuziki pekee bali ni mburudishaji, nina ushawishi na balozi na nina pesa ambayo nimelipwa na zinaweza kunilisha miaka. Labda kama hujaelewa nirudie tena nukuu ya Gigy Money. Sasa na mimi nainukuu kwa uzuri kabisa, nitegee sikio lako. Gigy Money nikimnukuu anasema kwamba mimi ninafanya kazi zangu na najituma, hakuna hata mwanaume nyuma yangu. Msije mkajidanganya kama nadanga. Ninalipa kodi ya milioni 4 kwa mwezi. Mimi sio mwanamuziki pekee bali mburudishaji. Nina ushawishi na balozi, nina pesa ambayo nimelipwa na zinaweza kunilisha miaka. Hajitaja miaka mingapi, lakini amesema ana pesa ya kuweza kumlisha miaka, huenda labda miaka kadhaa au miaka hadi hapo ambapo atakapochukuliwa. We never know. Sasa hatuwezi kujua hicho, lakini Gigy Money sasa hivi bwana, kweli ni Gigy Masupu kwa sababu anavutia na hela zipo kama anavyokuambia kwamba bwana sasa hivi analipa kodi kwa mwezi, yani sio kwa mwaka brother and sisters, kwamba sio kwa mwaka, ni kwa mwezi milioni 4. Sisi tunalipa huku 20,000, tunalipa 50,000, tunalipa 60,000, yani hata milioni wengine hatujafika. Lakini Gigy sasa hivi amepiga hatua kwa namna moja ama nyingine, kwa mwezi analipa milioni 4. Sasa piga mahesabu, kama kwa mwezi milioni 4, kwa mwaka ni shilingi ngapi brother? Kwa mwezi ni milioni 4, kwa mwaka ni shilingi ngapi? Kwa tujaribu kujifunza na kuendelea kupiga kazi. Cha muhimu ni kupiga kazi ili tuweze kuipata hela ambayo ni halali na tuweze kujiendeleza maisha yetu, tuweze kujenga na mambo mengine yakaweze kuendelea pia. Bwana, hisi itakuwa umeenjoy sana, lakini pia utakuwa umefurahia, lakini si kufurahia tu, utakuwa umejifunza kitu kwa namna moja ama nyingine. Kamera ya mwandishi imeweza kumulikia hicho siku hii ya leo, na ambaye amekuletea si mwingine ni Alex Mavindi, ndo ambaye amekusogezea mchengo huu kwa karibu kabisa katika simu yako. Sasa wewe, cha muhimu kama bado hauja subscribe, fanya hivyo sasa hivi ili usiwe unapitwa na habari zetu ambazo tunakudondoshea katika kamera ya mwandishi. Tunakumulikia kutoka pande zote za dunia. Lengo ni kuweza kufikishia Kuhabarisha, kuburudisha na kukuelimisha pia. Naitwa Alex Mavindi na hii ni kamera ya mwandishi. Tukutane sasa muda na wakati mwingine. Asante na kwa heri.